Ni mbinu wao hutumia kulenga panapo mkusanyiko mkubwa wa watu ili kutimiza lengo la maangamizi makuu, na sherehe kama za Krismasi ni mwafaka. Hivyo wanamgambo wa Al-Shabaab tayari wametoa onyo kwa Wakenya kufanya mashambulizi msimu huu wa sherehe kama njia yao ya kulipiza kisasi makali wanayopokea kutokana na hujuma za wanajeshi wa Kenya kuwaangamiza huko Somalia. Na kuwa Wakenya wengi humiminika mwambao wa pwani kula Krismasi, taasisi za usalama zimechukua juhudi za ziada kuimarisha usalama katika maeneo mengi mjini humo kama vile fue za bahari.
I would like to ensure all tourists, both local and international, that we have put security measures in place. We have opened a police patrol base that will be running on a 24-hour basis. It is over there. Right now I have officers in place.
Mikahawa na hoteli jijini Mombasa pia zimelazimika kuwekeza pakubwa katika teknolojia za usalama kama vile kamera za CCTV, mbali na kuongeza idadi ya walinzi na magari yote yanayoingia na kutoka mikahawa hiyo kuchunguzwa kikamilifu.
So we have extra security, which means that we have our own security and we also work with the provisional administration. In some of the cases, specifically at night, we even have armed security, just to make sure that we are safe.
Hapa Nairobi, katika uwanja wa Machakos, eneo linalokuwa na mkusanyiko mkubwa wa abiria wanaoelekea sherehe za Krismasi, usalama pia haujasazwa, huku abiria wakipitia ukaguzi kabla ya kuingia katika mabasi yao. Kuwa Al-Shabaab wana dhamira ya kuonyesha ubabe wao, tayari wametoa vitisho kwa maafisa wakuu serikalini. Waziri wa Ulinzi Yusuf Haji na naibu spika Farah Maalim wamepewa ulinzi wa ziada baada ya kuibuka kuwa Al-Shabaab imewatuma wafuasi wake kuwalenga wawili hao. Haji ndiye anayesimamia wizara ya ulinzi ambayo majeshi yanaendeleza hujuma dhidi ya Al-Shabaab. Naye Maalim ni miongoni mwa wabunge wa kwanza kuunga mkono hujuma hizo. Hata hivyo, duru zinaashiria kuwa Al-Shabaab wanadai kwamba wanawalenga wawili hao kwa kuwa wamekuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada za kuwa na taifa huru la Puntland. Munira Mohamed, KTN Leo.